Pia hata football napo watu wa Simba nao wamepatwa na msiba mkubwa. Huyu mama alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, vile vile kwenye mambo ya sanaa.
Unaweza kumzungumzia vipi hasa mama kwenye kazi yake sasa ya sanaa, kwenye uigizaji wake? Kuna kipi ambacho unaweza kumzungumzia cha tofauti ambacho mama alikuwa nacho?
Kwa kweli, kusema kweli, mama Hindu alikuwa anafanya vitu ambavyo wewe ukiwa nyumbani unaona kama anafanya kweli. Yaani yale ni maigizo, lakini unaona kabisa huyu mama anapeleka ujumbe wa kweli, na watu wanaangalia wanasema kweli mama Hindu anaweka mambo mazuri bila matatizo yoyote.
Na kwa kipindi chote ambacho umemtambua, ushawahi kufanya naye kazi? Chochote mlichokuwa wote kwenye kazi?
Kwa kusema ukweli, Bi Hindu sidhani kama nimefanya naye kazi, sijawahi kufanya naye kazi kusema ukweli. Kipindi chote ambacho yeye bado yuko hai sijafanya naye kazi. Unajua saa nyingine Mungu anaweza akakuja, yani kama angekuwa bado yuko hai nafikiri ningeweza kuwa niko naye na tungeweza kufanya kazi pamoja. Yeah.
Nataka kuambia sasa wazee wanapungua taratibu taratibu. Wakina mzee Majuto, tumeona wakina mzee mwaka jana na sasa tumemzika mzee mmoja alikuwa kwenye anaitwa mzee Jengua. Leo tunamzika mama, lakini wapo wazee wengine wamefariki hapo katikati, wazee wanaenda.
Niseme kitu kimoja. Unajua bwana, kufa hakuchagui mzee, kufa hakuchagui mtoto. Anaweza kuzaliwa mtoto leo hii akaondoka au akaharibika ndani ya tumbo, mchezo kaisha. Kufa ni kufa tu. Sisi Waislamu huwa kufa tunakuweka mbele zaidi. Ndio maana tunakuwa tunaambiwa kabisa na mashehe wetu kwamba tuwe tunafanya ibada kwa nguvu sana ili kuondoa huko mbele tunakokwenda. Wanasema almautu babu kula alwahida dakhala. Mauti ni mlango, kila mmoja atafanyaje? Atapita. Kwa hiyo kama kupita basi huku kwanza ujiandae kupita pale kwenye ule mlango. Kwa hiyo ufanya ibada huku, unaswali, unatoa zaka. Kama huu sasa hivi ni mwezi ambao au mwezi ambao wa kutoa zaka, wa kuchinja. Kama leo ni siku ya kuchinja leo, lakini tuko hapa tunakuja kumzika mama yetu. Kwa kweli ni jambo ambalo sio kwamba wewe unaniambia kwamba wazee wanaondoka.
Wazee wanapotea.
Hata wewe leo wewe mwandishi unaweza ukaondoka. Yani kufa, yani kama yani unaona hii kanzu yangu yani iko mbali sana na kifo ujue. Lakini yani kifo kiko karibu sana na ngozi yangu na kila kitu changu. Naweza nikaondoka wakati wote ule. Usiseme kwamba wazee tu, hata wewe vile vile.
Vijana sasa ambao mnawaacha sasa nyie wazee, mna kipi ambacho mnaweza kuwaambia, kuwafundisha hasa kwenye kazi zenu? Sababu tumeona wazee hamna maskendo skendo kipindi hicho. Vijana wenu wanakuja, mnakaa nao sasa hivi, mnacheza nao hapo ambao mnawafundisha kazi, mna kipi cha kuwaambia?
Unajua bwana, mimi niseme leo, niseme ukweli. Unajua vijana wengi ambao wameingia kwenye tasnia hii ni kwamba akishafanya kazi sini moja au mbili, akianza tu watu akimuonaona kwenye television, akipita kwenye mitaa watu fulani fulani fulani, tayari anaanza kupandisha mabega juu. Kwa hiyo hata wewe mtu mzima ukimwambia bwana pale ndio ulicheza, lakini kuna vitu fulani ambazo wewe unatakiwa ufanye, inakuwa ni ngumu. Ni ngumu kweli, mimi nikwambie ngumu. Mimi kwa mfano Mungu amenijalia nimeweza kucheza na Wamarekani. Siri ya Mtungi nimecheza Fatuma, sasa hivi iko nchi za nje huko. Watu wenyewe ndo wanasema kwamba bwana Mbembe umefanya vizuri kwenye Fatuma, umefanya vizuri kwenye Siri ya Mtungi. Na bado sijioni kama nimefanya vizuri sana. Watu wananiambia kina mimi sijioni kama nimefanya vizuri. Nataka nifanye zaidi na zaidi kwa sababu ya utu uzima wangu. Na watu wazima sasa hivi ndo hot cake ujue. Kwa sababu wengine wanajifanya kujivika ukubwa, wanajipakaza pakaza zile rangi za nani za kufutia makaratasi, wanajifanya wao wazee. Wakati sisi wazee wenyewe tupo.
Wenyewe
Tuiteni tufanye kazi. Sio mnatuacha pembeni. Mkituacha pembeni wengine wananuna kabisa, mzee Mbembe wa nini huyo? Sio wa nini, mimi ndo na vitu. Mimi na vitu, mimi na vitu. Kwanza mimi na talent.
kuliko vijana.
Kuliko hata vijana wanaokuja sasa hivi. Mimi na talent ujue. So mtu unakuja tu vurugu, ukiambiwa kidogo umecheza sini moja basi wewe ndo unapandisha mabega, mimi ndo mimi. Unamuona kama una nini mzee Mbwela. Umeona kaniwekea heshima. Anajua kwamba huyu mtu aina gani. Huyu mzee mtu aina gani, ndio maana nakwambia wazee ndo hawa.
Sasa tofauti na hawa vijana wanaokuja sasa hivi, wengine hatujui kabisa ujue. Mimi na msemo wangu mmoja anasema hivi, hao wote walikuwa washangiliaji wetu.
Hawa watoto walikuwa mashabiki.
Hawa walikuwa washangiliaji wetu. Sasa hivi wameingia uwanjani wanacheza wao mashabiki. Tizama mpira unavyokuwa ovyo ovyo. Unabutuliwa tu bubu mara vurugu tupu. Hamna lolote. Upuzi mtupu na wakati mwingine unakuwa. Lakini wazee lazima wanatakiwa waenziwe. Na sasa hivi tunakokwendea mimi na swaiba wangu Korongo, tunataka tuweke mambo mazuri. Tunataka tujiweke vizuri. Watu wazima watupu, tunataka tuwe watu wazima watupu. Mimi na swaiba wangu Korongo.
Kwa hiyo tunakwambia kwamba kuna movie ambazo zinakuja ambazo mmecheza wazee tupo, hamna kijana.
Vijana tutakuwa tunawaweka kwa sababu ya kuweka uhalisia ule wa kitu. Lakini sisi tunataka kutengeneza kitu cha watu wazima watupu.
Kwa hiyo ina maana kwamba Bibi Hindu angekuwepo labda na yeye pia angekuwepo.
Pia vile vile angekuwepo kwa sababu ni mzee mwenzetu. Angekuwepo. Kwa mfano naye pia Mungu amrehemu rafiki yangu ndugu yangu mzee Jangua, naye pia vile vile angekuwepo, tungeenda vizuri tu. Sasa hivi yuko mzee nani huyu? Huyu si mimi tunamuita Mourinho. Naye pia vile vile tunaye.
Mourinho.
Mourinho.
Kwa nini Mourinho?
Unajua watu wazima sisi.
Au kuna sekta anakuwa hata.
Sisi watu wazima.
Maana sio wazee mzeeki nyie.
Kuzeeka kupo bwana, tunazeeka. Bwana, wewe unataka nizeeke? Wewe unataka nizeeke?
Wazee mmegoma.
Tumegoma. Mishale tu tumeweka nani, tumeweka ghalani, lakini ikitakiwa tunaitoa ghalani, tunaanza tunamuua nani? Simba tunamuua nyati, tunaondoka.
Ndio.
Una lolote la kuniambia?
Lolote hapo, hatuwezi kukosa lolote.
Haya, twende.
Sasa mzee, tumezungumzia kwanza msiba wa bibi yetu. Tugusie kidogo pia hata kwenye mambo mengine ya kazi zetu. Vijana wanawapita sana. Wazee wanasemekana kwa kushindwa kuitumia technology, mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, ndio inasababisha vijana wanakuwa wanawapita sababu wanakuwa ni wajanja sana kwenye hizo sekta. Instagram, YouTube, manini, wazee mnashindwa huko.
Nikwambie tatizo. Tatizo lake ndo nimekuambia mwanzo, nimekuambia hivi, hao walioingia sasa hivi wote walikuwa washangiliaji wetu. Kama sio washangiliaji wangu mimi, walikuwa washangiliaji wa Zembwela. Kama sio wa Zembwela basi watakuwa wa Chiki. Kama sio wa Chiki watakuwa wa Mboto. Hivi hawa wote washangiliaji wetu. Sasa washangiliaji wameingia ndani ya uwanja. Wewe unafikiri itakuwaje hapo uwanjani? Wewe unafikiri itakuwaje uwanjani hapo?
Lakini mzee anakuambia kwamba dunia imebadilika.
Sasa kwenye mitandao ndio. Sasa kwa nini unakimbilia kwenye mitandao wakati sisi tuna television? Television zipo. Tufanye kazi kwenye television. Na sasa hivi kwa mfano kuna television moja sasa hivi ndio inafanya kazi vizuri. Ile kwa nini sisi tusijaribu kwenda tukaifanyia kazi na tukaendelea na bado inafanya kazi? Kwa mfano mimi sijui kama niweze kuitaja humu ndani kwenye vyombo vyenu. Kwa mfano Azam TV iko vizuri na watu wengi wanapenda kwenda pale kupeleka kazi zao na kazi zinakwenda na watu wanaona, sio hapa tu. Mimi juzi nilikuwa na watu wa Burundi kule kwenye sherehe ile ya taarabu. Wamekuja wamesema bwana da, wewe bwana wewe. Kuna mtu mmoja msanii akaniambia bwana wewe utaniashisha mimi na mke wangu bwana. Nikamuuliza kwa nini, nikacheka sana. Akaniambia, akaja na mwingine akasema bwana mke wa huyu bwana anakupenda wewe, akikuona tu kama anapika anaacha. Anaacha.
Mzee.
Akiabu na mtume nakwambia. Nikamwambia basi bwana nisamehe, ile ni kazi tu ya kazi kama kazi zingine.
Ndio maana wazee mmegoma kuzeeka.
Mtu akipewa talaka huko.
Nataka kupona bwana, nikamwambia basi bwana msalimia, akanipiga na picha akabana, akapiga si ndo mnaita nini?
Selfie.
Nini call si nini?
Video call.
Video call.
Piga mke wake.
Akampiga mke wake akamwambia bwana jamani naye huyu hapa umemwona? Nikamwambia nikamsalimia na nini, akasema bwana nakupenda sana, akamwambia oh.
Bila mume wake.
Mbele ya mume wake. Nikamwambia basi ndio hivyo kwamba kazi zetu zinapenya zinakwenda. Kwa mfano hizo za Fatuma na Silia Mtungi ziko Netflix. Zinaonekana, tunaonekana. Tunaonekana. Watu wanatuona huko duniani kwamba kina Mbemba wafanya kazi hii na nini.
Lakini nikuulize kitu kidogo, hivi unajua kutumia Instagram na YouTube?
Sasa unauliza Vikoi Unguja. Ndio kwake Unguja Vikoi. Mimi natumia. Natumia.
Una followers wangapi?
Insta.
Followers wangapi?
Bwana mambo hayo mimi sifuatilii. Mimi nafuatilia kwamba nikiona kwamba nimeletewa nani basi naendelea na mambo yangu. Facebook nipo nafanya kazi vile vile, sina wasiwasi.
DM nini unasoma?
Kama vitu vyangu na nini navipeleka basi.
DM unasoma.
Vitu vingi tunafanya. Kwa sababu mimi mwanangu kwanza mtu mko naye anafanya kazi Kama nini. Kwa hiyo ananiambia bana, hapa baba fanya hivi, fanya hivi. Namshukuru mwanangu anaitwa Hadija Saif Bembe.
Akaunti yako ya Instagram password unatumia wewe na nani?
Mimi peke yangu.
Wewe peke yako.
Peke yangu.
DM zilizojaa pale ni za watu wazima au za vijana au mabinti?
Mimi na watu wazima wenzangu, kina mzee Korongo, bwana. Watu wengi tu, watu wengi tu. Kina mzee Msisili ndo tunamuita Mourinho. Wote hao.
Mzee Msisilo.
Mourinho anaitwa.
Netflix tuliona filamu yako ambayo umeshiriki Fatuma, na zimekwenda huko mbali. Vipi mnafaidika kwa sababu zinaonyeshwa kwenye platform ambayo inaingiza mabilioni ya pesa?
Hilo tatizo kwanza. Tatizo lake linakuja nini? Sababu sisi pale tulikuwa ile mikataba yetu sio kwamba hatukujua kama itakwenda mpaka huko au endelevu, na ndio maana sisi tumefanya ile kazi na tumelipwa pale, tumemaliza shughuli. Lakini malipo yalikuwa ni mazuri. Na tumepata mafunzo mazuri. Wacha achana na mafunzo yale ya wale wa Marekani. Mimi pia nilipata mafunzo na Mwafrika, na South Africa ambaye ametoka kwenye Isdingo, anaitwa Mike yule bonge ya mtu. Mimi nilipata mafunzo karibu takriban wiki mbili. Kwa msaada wa Maria Sarungi. Likaa naye, ndio maana unaniona niko hivi. Tofauti na wasanii wengine.
Mzee wa mjini.
Sio kama najisifia, hapana, la. Nimepata mafunzo hayo kwa wale wamenifundisha kwamba sanaa inatakiwa ufanye hivyo. Sijaenda chuoni hapo nani. Na mtu wangu wa kwanza ambaye kuniingiza katika hii sanaa, mzee Kiwango, aliniambia wewe una haja ya kupelekwa chuoni hapa hapa tu. Hata mzee nani yule Mkwabi nilimwambia mimi, bwana mzee Mkwabi, naomba nitafutie, naomba niende pale shuleni na chuoni pale nikasome sana. Kaza, wewe umemfundisha mwalimu, maana mzee Mkwabi mtu wangu. Wewe umemfundisha mwalimu leo hii. Kweli wewe tena uende pale chuoni unaenda kufanya nini pale? Utaenda kula ugali wa watu bure.
Mzee wangu asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana mzee wangu.
Asante. Shukrani. Bwana tayari wameniona.